Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi, ndugu mpenzi msikilizaji, baada ya salamu na kukaribisha kwa bashasha zote na kukaribisha katika kipindi chetu bora kabisa, kipindi ambacho na kufundisha tiba inayotokana na Qur'ani. Ndugu msikilizaji, Qur'ani tukufu hii ina ubora ulio mkubwa kabisa na ndiyo tiba kubwa na ponyo kubwa kwa wanadamu wote duniani, na kila tatizo ambalo wewe linakukuta basi ujue katika Qur'ani tiba yake ipo. Hakuna maradhi yasiyokuwa na tiba. Basi Mwenyezi Mungu amefundisha tiba yake. Kama mimi sijui ama wewe hujui, basi yupo ambaye mwenye hiyo elimu akaifahamu hiyo tiba, isipokuwa tu haujakutana naye mtu ambaye anaifahamu. Lakini tiba hizi zipo, tiba watu wanafanya tiba katika ushirikina, katika mafundisho ambayo Mungu hakuyafundisha. Lakini mimi nakuletea tiba ambayo ipo katika utaratibu, ipo katika sheria na haiwezi kukuingiza katika shiriki. Basi leo nataka nikufundishe tiba ya kuacha pombe. Watu wengi hupata matatizo makubwa sana na kuzunguka huku na kule kuhakikisha kwamba wanahangaika kutatua matatizo ya kunywa pombe kupindukia, lakini yanashindikana. Sasa leo nitakupa faida kubwa inayopatikana katika Surat Ikhlas ama almaarufu inajulikana kama Qul huwallahu. Hii Qul huwallahu ni dua kubwa sana kwa mtu ambaye anayekunywa pombe ili aache. Lakini hii Qul huwallahu si pombe tu. Leo nitafundisha mambo takribani matatu, ukiachilia mengi inayotibu hiyo Qul huwallahu. Kwa leo mimi nitakupa masomo matatu ambayo yanatokana yanayotibu Qul huwallahu, lakini yako yanatibu vitu vingi, lakini leo nitakufundisha mambo matatu. Jambo la kwanza, tunaanza na lile kuacha pombe. Kuacha pombe, mtu anaacha kwa kutumia Qul huwallahu, ukiifanya katika utaratibu ambao mimi nitakuelekeza. Naomba uniazime masikio yako vizuri kabisa, na kama ndo mara yako ya kwanza nikukumbushe, kama ndo mara yako ya kwanza kujiunga katika channel yangu, naomba uclick button nyekundu iliyoandikwa subscribe. Click pale palipoandikwa subscribe ili uwe wa kwanza kabisa kupata video zangu mara tu ninapoanza kuziupload. Somo la kwanza la kuacha pombe, utafata utaratibu ufatao. Cha kwanza kabisa, Qul huwallahu utasoma mara 11. Hiyo Qul huwallahu utasoma mara 11, lakini utafata utaratibu ufatao. Yule mgonjwa ambaye anatakiwa aache pombe, yule mlevi mwenyewe sasa, wewe msomaji utachukua chakula cha aina yoyote ambayo unaweza ukakipika ama kikatumiwa na yule mgonjwa. Unaweza ukachukua kitu chochote kitamu, aidha soda ama ukachukua juisi ama ukachukua mchere ukaufanyia hivi ambavyo nitakuelekeza, alafu ufike nyumbani upikwe, apakuliwe chakula ale, ama utafanya ugali, chochote kile ambacho yeye anaweza akakila. Utakisomea kwa utaratibu ambao nitakayokupa, alafu yeye ataenda atakula. Lakini sasa inapendeza zaidi wewe unataka kumfanyia ndugu yako mwenye tatizo hilo, usimjuze kwanza. Chukua mchele, peleka kwa ustazi ambaye utampa maelekezo haya ambayo mimi nakupa, kama wewe huwezi kusoma, alafu ataenda atasomea, kisha Utaondoka na ule mchele, utaupika ubwabwa nyumbani, kisha utamwandalia chakula yule kitamu kabisa. Sasa Qul Huwallahu hii utaitumiaje? Cha kwanza, Qul Huwallahu hii kama nilivyokuambia utaisoma mara 11. Lakini katika mara 11 utakazosoma utafata utaratibu huu. Kwa mfano, a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Hii ndio sura yenyewe. Sasa utaratibu wa kusomea ule mchele utasoma kul huwallahu ahadun Allahu samad. Ukifika hapa kwenye samad, Allahu samad. Sasa kabla hujamaliza lam yalidi wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, hapa hapa samad utaishia kul huwallahu ahadun Allahu samad. Ushafika hapa samad, kabla hujaendelea lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, utasema hapa ya Samad, ya Samad, ya Samad, ya Samad, ya Samad, ya Samad, ya Samad. Utasoma mara 135 ya Samad. Qul huwallahu ahad Allahu samad. Kwa hiyo utamwita hapa ya Samad, ya Samad mara ngapi? Mara 135. Ukimaliza hiyo mara 135 ndio utakuja lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Hii yote itakuwa ndio mara moja. Utakuja tena mara ya pili, bismillahir rahmanir rahim, qul huwallahu ahadun Allahu samad, ya samad, ya samad, samad, ya samad, ya samad, ya samad, ya samad. Kwa utasoma hiyo ya samad mara 135. Ukishamaliza ndio itakuwa utamaliza lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Hiyo ndio itakuwa awamu ya ngapi? Ya pili. Kwa hiyo utasoma hii Qul Huwallahu kwa mtiririko huu ambao mimi nakuelekeza, utaisoma mara 11. Wakati pale ya Swamadu utasoma mara 135 katika mchele huo, ama kitu kitamu hicho kama ambacho nimekuelekeza, aidha unga ama kitu chochote kitamu ambacho yule mgonjwa anaweza akala. Kwa hiyo ukishamaliza kufanya hivyo, sasa utachukua ule mchele utaenda utaupika, alafu yule mlevi sasa atapewa, atakula kile chakula bila mwenyewe kujua. Basi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na kwa uwezo wa Mungu mtukufu kama alivyotufundisha, insha Allah huyo mgonjwa wako, huyo mtu wako utamwona anaacha pombe mwenyewe mpaka anashangaa. Hiyo ni jambo la kwanza. Nimekufundisha jambo la kwanza ambalo utatumia Qul huwallahu ahadun Allahu samad, utamwita ya Samadu ya Samadu mara 135, alafu utaendelea lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu basi ataacha pombe bila shaka yoyote. Hii dua ni mujarabu na ni dua ambayo tunaitumia sana, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu anatukubalia dua yetu. Sasa tunakwenda kutazama sehemu ya pili. Tunaendelea katika sehemu ya pili. Sasa nimekuambia leo nitakufundisha Qul huwallahu ama Suratu Ikhlas katika sehemu tatu na tiba ambayo itatibu katika mambo matatu. Sasa nimekupa jambo la kwanza, itatibu kwa mtu ambaye unataka aache pombe. Qul huwallahu katika utaratibu huo huo inatumika katika kutibu mtu mwanamke ama mwanamume anamtaka mumewe ama mkewe Atulie, aache jambo fulani. Kwa mfano aache zinaa, kwa mfano aache umalaya, kwa mfano aache jambo fulani, yani swala zima la kuacha. Kwa mfano mtoto mtundu sana aache utundu, labda mtoto mwizi aache wizi, mtoto labda mwanamke malaya unataka aache umalaya, aache uzinzi. Ehe, labda mwanamke mwanamume ana tabia fulani mbaya mbaya, unataka aziache kwa nia nzuri, lakini aziache zile tabia. Basi pia utafanya kwa utaratibu huu huu. Utachukua chakula chako, aidha mchele ama kitu chochote, utapika, utakisomea kwa utaratibu huu ambao nimekuelekeza, alafu atapika, alafu kitaliwa chakula bila mwenyewe kujua. Inakuwa ni vizuri zaidi kwamba atakapokula asijue kama anatibiwa, inakuwa ni vizuri zaidi. Basi huyo mtu ukimkusudia aache umalaya ataacha, ukimkusudia aache wizi ataacha, ukimkusudia aache jambo lolote lile ambalo unakusudia wewe aache, basi ataliacha jambo hilo ambalo lilokuwa baya. Sio msomei aache jambo la heri, labda aache swala, aache kusoma, aache, sio, aache mambo yale ambayo yanadhuru. Kwa ukitumia njia hii inakuwa ni mujarabu kabisa. Lakini tuje katika sehemu ya tatu. Nimekwambia nitakufundisha katika sehemu kuu tatu. Sasa hiyo ni sehemu ya pili. Sehemu ya tatu kwa wale ambao watu wa mashambani. Kwa mfano wewe uko zako shambani na unapanda, aidha haijalishi unapanda mpunga, unapanda mahindi, unapanda mikorosho, chochote kile ambacho unahisi unapanda kinaota, alafu yake wewe unapata manufaa. Basi sura hii, Suratul Ikhlas, inakuhusu katika asilimia kubwa sana. Inakuhusu wapi? Hii inasaidia katika kupanda, ukifata kwa utaratibu ambao nimekuelekeza. Ni ule ule tu. Utasoma Qul Huwallahu, ukifika pale Swamad utamwita ya Swamadu mara 135, na utaisoma hivyo. Ukimaliza itakuwa hiyo ndo mara moja. Kwa utasoma tena Qul Huwallahu mara pili, ukishafika pale Swamadu utasema ya Swamadu ya Swamadu hivyo, alafu utaimalizia, alafu tena mpaka 135. Kwa mfano kama nilivyokuelekeza mwanzo, Qul huwallahu ahadun Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahadun Allahu samad Allahu samad ya samad ya samad ya samad mara 135. Ukimaliza ndo nasema lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, inakuwa mara moja. Kwa hiyo unatakiwa usome hii Qul Huwallahu tu kama Qul Huwallahu mara 11. Alafu hii Allahu Samadu kwa utasema ya Samadu mara 135. Kwa hiyo ukisoma hii Qul Huwallahu ukishafika hapa Allahu Samadu ya Samadu utasoma mara 135, hii Qul Huwallahu ndio itakuwa mara moja. Kwa hiyo ndio itakuwa mara moja. Kwa hiyo utasoma hizi Qul Huwallahu 11. Kwa hiyo ukisoma ya kwanza utasoma ya Samadu 135, utasoma tena Qul Huwallahu ya pili utasoma tena. Kwa hiyo ukifika kwenye ya Samadu unataja alafu unamalizia lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, hapo ndio utakuwa umemaliza, umeifunga hiyo Qul Huwallahu yako. Kwa hiyo utaratibu huu katika kupanda kitu shambani, kwa mfano unaweza ukachukua mahindi ukayaweka kwa pamoja ukaanza kuyasomea kwa utaratibu huu, ama ukachukua mpunga ukauweka kwa pamoja ukaanza kuusomea kwa utaratibu huu, ama ukachukua alizeti ama ukachukua mtama. Hii inasaidia nini kusomea mbegu hizi za nafaka ambayo unataka kuipanda? Inasaidia sana. Kwa mfano, watu wengi tumekuwa na shida za mashambani, Utakuta mtu shambani anazungushia shenyenge, mtu shambani anaweka mpaka miguo ile kama misanamu, ili ndege waogope wasile mazao hayo ambayo wanafanyaje, wameyapanda. Sasa kwa kutumia sura hii ya Ikhlas ama Qul huwallahu, hii sura ni kubwa sana, na ukitumia utaratibu huu inasaidia jambo gani? Jambo kubwa ambalo utapata wakati unasomea nafaka yako, kwa mfano unachukua mahindi unayasomea, maana yake mtu unapolima mahindi nyani sio anakuja kula, labda nyani, ngedere mashambani, basi ukisomea hivi hayupo, haina sababu ya wewe kukaa kuhamia mahindi kwa ajili ya nyani, hapana. Yaani ukishasoma hivi liache hindi, utalikuta kama lilivyo biidhnillah, kwa uwezo wa Allahu subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndio mkubwa na Mwenyezi Mungu ndio kila kitu. Hayupo wa kufanya isipokuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Hayupo wa kufanya jambo lolote katika ulimwengu isipokuwa kwa idhini ya Allahu subhanahu wa ta'ala. Huyo ngedere unamuona anayetoka hapo kuja mpaka kwenye shamba lako kutafuta riziki hiyo, Mwenyezi Mungu ndo anamfanyisha aje. Sasa ukishasoma hivyo, hiyo ni kinga ambayo akija ataligusa tu hatolila. Ndio ujue Allahu subhanahu alivyokuwa mkubwa. Hii ni madhara kwa ajili ya nani, shamba lako lisiteketee. Akija ndege kusimama, basi mpunga wako ule hatoula, atasimama tu alafu ataondoka. Kwa maana hii ni kinga kubwa sana, inakuwa haina sababu ya kuhamiahamia. Ingawa unaweza ukajiuliza swali, sasa ndege akijanda pale si ndio riziki? Anapata riziki yake? Ni kweli, sahihi kabisa. Lakini ndege ana riziki nyingi za kupata. Ndege anaweza akaenda akala matunda, akaenda kula matunda poli tu yale, akaenda akayala. Yapo mengi tu anakula, sio lazima ale mpunga wako. Na pia hata nyani ana uwezo kwenda kula matunda polini, anaweza kala hiki, lakini sio lazima ale mahindi yako. Na nyani wengine wanakuwa sio nyani kama unaona wewe, ama ndege kama unaona wewe. Hapana, wengine wanakuwa washirikina, wanawatuma ili waje kukuharibia tu mali zako na nini ili ionekane wewe hujapata kitu. Sasa biidhnillah, ukisoma hivi Mwenyezi Mungu anajua jinsi gani ya wewe kukubadilishia hali hiyo ya mimea yako, nafaka yako isiathirike kwa namna yoyote. Kwa maana ataganda hapo, hatokula, ataondoka. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anajua akampe riziki wapi, kwa kuwa wewe tayari ushamuomba yeye mwenye ulimwengu wake akulindie mali zako kwa mtindo huo. Kwa hiyo ndugu mpenzi msikilizaji, tumeona utukufu na ukubwa wa Surat Ikhlas. Utukufu wake ni mkubwa sana, na utukufu wake una maajabu makubwa ambayo nimekuelekeza. Tupate kurudia ili upate faida zaidi. Nimekwambia leo nimekufundisha mambo matatu, ingawa uko mbele nitakufundisha mambo mengine zaidi makubwa zaidi yanayotokana na Surat Ikhlas. Lakini leo nimekupa mambo matatu. Maana yake nini? Nimekupa mambo matatu ili upate faida zaidi. Ingawa Surat Ikhlas ina mambo mengi sana, inafanya kazi vitu vingi sana, lakini mimi leo nimeona nikutajie mambo matatu haya ili upate kujifunza. Jambo la kwanza nimekwambia kwa mtu ambaye anataka kuacha pombe, basi hii utaitumia kwa ajili hivyo na kama maelekezo ambayo nimekupa. Lakini nikakuelekeza tena katika jambo la pili, nikakwambia jambo la pili, Surat Ikhlas itatumika kwa mtu kuacha jambo lolote lingine ukiachana pombe. Mtu kuacha jambo lolote lingine lililo baya, basi ukifuata kwa utaratibu ule, ukasoma kwenye chakula, ukasoma katika kitu kitamu, ukampa akala, basi kutokana na dhamira yako iko kitu atakiacha inshallah. Sasa hapa katika kula iko kitu unaweza kumnunulia, unamwangalia yule mtu anapenda nini, unaweza labda matunda, unaweza ukapika wali wako wa kawaida, ukachukua ndizi zako ukazifanyia kisomo hiki, then ukamwekea kwenye wali pembeni akala. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu biidhnillah, utaona mambo yanabadilika kutokana na dhamira yako unavyotoka. Kwa hiyo akina mama ambao mtasikiliza kipindi changu, Hakuna haja ya kwenda kwa mganga kuchukua sijui nini ilizi mwekee mume wako atulie. Hapana. Kama ni mume wako wa ndoa atatulia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kwa kutumia dua hii ya Qul Huwallahu. Sasa hakuna sababu ya kwenda sijui kupiga ramli, sijui kwenda kuchukua ilizi kumfungia mumeo. Wakati mwingine mnaenda kupewa madawa mazito, unampa mume wako, maskini ya Mungu, mume wako anakuwa zezeta, unamharibia mambo yake ya kimaisha. Mwisho wa siku hata wewe tena mume naye hakufai, unaanza kuhangaika na ulimwengu. Lakini katika hii njia ambayo ni sahihi, ni njia ambayo imefundishwa katika Qur'ani. Ukisoma Qul Huwallahu, hii ni Qur'ani na Qur'ani ni dawa. Kwa hiyo Qur'ani ni tiba, ni ponyo. Kwa hiyo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu basi itatuponya na kutuacha tukiwa salama katika hali hiyo. Kwa hiyo akina mama, akina baba, msihangaike kutafuta madawa, kwenda kupiga maramli huko, utapata dhambi kwa Mwenyezi Mungu. Mtaenda, utakuwa washirikina, mwisho wa siku utaenda motoni. Kwa hiyo hakuna sababu ya kwenda motoni wakati Mwenyezi Mungu ameshatupa tiba hii, ingawa tu wengi wetu tulikuwa hatujui hilo. Kwa hiyo kuanzia leo ukishajua hii basi tumia. Sasa kuna changamoto moja, wengi wetu tunakuwa hatuwezi kusoma, hatukupita madrasa. Sasa kama hujapita madrasa, unaweza kumtafuta ukaielewa hii vizuri, ukamtafuta ustazi akakufanyia, na ukamtafutia kasadaka kake ukampa. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu jambo litakuwa sawa. Kitu ambacho mimi nataka kwako, ukishafanya jambo hilo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu likifanikiwa, basi nijulishe kwenye message, ustazi umetufundisha jambo hili, basi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu limefanikisha. Ama kama una swali unauliza kwenye comment yako hapo chini. Kwa hiyo ukifanya hivyo unajaribu kusapoti watu waende katika njia iliyokuwa sahihi. Lakini kama ndo mara yako ya kwanza kujiunga, pia na kuomba ukliki button nyekundu iliyoandikwa subscribe. Sijui tumeelewana vizuri. Hilo lilikuwa jambo la pili. Jambo la tatu nilikwambia kwa wale wanashamba, wakulima, jamani, wakulima tumieni Qul Huwallahu kulinda mazao yenu. Haina sababu ya wewe kupata shida eti unaenda kwa mganga na kwamba oh, nakupa zindiko la shamba. Zindiko la shamba hilo matokeo yake linazaliwa joka lilipotokea. Hilo joka alichagui linamgonga yeyote. Sasa mwisho utakuja kumaliza ukoo wako, mtu anaingia shambani tu joka linagonga tu. Sasa ili iweje? Napewa majini yanakaa shambani, si jambo sahihi. Umeona? Kwa hiyo cha kufanya, jitahidi sana katika hilo na mambo yatakuwa mazuri. Asante. Mimi naitwa Ustaz Mengi. Kama utaona huwezi kufanya chochote juu ya hilo, basi nambari zangu za simu zipo hapo juu ya thumbnail unaiona hiyo, nimefunika juu hapo. Ukiangalia hapo kichwa cha habari hiyo picha utaona namba za simu, ama WhatsApp nitafute 0712 17 69 10, 0712 17 69 10. Narudia 0712 17 69 10, na namba ya kupiga ni hiyo hiyo. Asante kwa kunisikiliza. Karibu.